Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ametoa ahadi ya kukutana na wadau wa uwindaji wa kitalii wanaomiliki vilatu vya uwindaji nchini Tanzania ambao si wanachama wa Chama cha Uwindaji wa Kitalii Tanzania TAHOA mwanzoni mwa mwezi Februari mwaka huu. Kauli hiyo ameitoa leo jijini Las Vegas, Nevada, Marekani, wakati akitoa wito kwa kamati ya watu 10 aliyoiunda kwa ajili ya kumshauri yeye kama waziri namna bora ya kuendesha sekta ya uwindaji ya kitalii, kuwasilisha ripoti itakayomsaidia kuboresha minada ya kielektroniki ya biashara ya uwindaji wa kitalii inayofuata hapo baadaye. Dr. Ndumbaro amesema kuwa mkutano huo utakuwa na lengo la kuboresha mazingira ya biashara ya sekta hiyo, ikiwemo uzoefu walioupata katika ushiriki wa maonyesho ya 50 ya mwaka ya uwindaji wa kitalii yanayoendelea yakiwakutanisha watunga sera na wafanya maamuzi kutoka nchi mbalimbali duniani juu ya kuendeleza sekta ya uwindaji. Akizungumzia juu ya kamati aliyoiunda Juni 23, 2021 jijini Dodoma ya watu 10, ikiwa na watu watano kutoka sekta binafsi na wengine watano kutoka serikalini, kushindwa kuwasilisha ripoti ya ushauri huo hadi leo. Dr. Ndumbaro amewataka wadau hao wanaomiliki vilatu vya uwindaji vya kitalii nchini Tanzania kuacha kulalamika na badala yake wawasilishe ripoti ya ushauri kwa kuonyesha yale waliokubaliana kwa pamoja na yale waliotofautiana ili yeye aweze kufanyia kazi. Amesema kitendo cha kamati hiyo kushindwa kuwasilisha ripoti hiyo kwa wakati kumempelekea yeye kama waziri kupata wakati mgumu katika kufanya maamuzi yenye maslahi mapana pande zote mbili, yaani kwa serikali na wadau wa sekta hiyo. Amesema kuwasilishwa kwa ripoti hiyo mapema kutatoa mwelekeo wa namna bora ya kuendesha minada ya kielektroniki ya uwindaji wa kitalii inayofuata katika mazingira bora zaidi. Kufuatia hali hiyo, Dr. Ndumbaro amewasisitiza wadau hao waliopo nchini Marekani ambao ni washiriki wa maonyesho ya 50 kuiwasilisha ripoti hiyo mapema iwezekanavyo ili mwanzoni mwezi Februari aweze kuitisha mkutano wa wadau hao. Hata hivyo, Dr. Ndumbaro amewapongeza wadau hao kwa maoni mazuri walioyatoa katika kikao walichokifanya nchini hapo, huku akiwasisitiza kuweka ushauri huo katika maandishi na kuwasilisha ofisini kwake kwa lengo la kuiwezesha serikali na wadau hao kunufaika kupitia biashara hiyo. Awali, mwenyekiti wa chama cha uwindaji wa kitalii TAHOA Michael Mathiakis alimshukuru waziri kwa kuwa muumini wa mazungumzo na kuahidi kuwa ripoti hiyo itawasilishwa kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.